Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Ama kuna mikakati ya kuunda gari lingine la kuelekea 2022. Gari hilo litakuwa linabeba route ni Mount Kenya. Aniambie kama itakuwa ni route ya Kenya ama ni ya Mount Kenya. Maanake wanaozungumza wanasema hili ni gari la Mount Kenya, yani Central Kenya, lakini watatuambia kama ni gari la kitaifa ama ni gari la Mount Kenya. Karibu sana.
Transformation National Alliance Party.
National Alliance. Kwa hivyo ni kama TNA tu, ni TNA.
So kwa ufupi, of course, watu wanasema ni TNA na tuko sawa tu, hatuna shida na hilo pia.
Oh. Ehe.
Yeah. Hasa kwa sasa hatuna chama cha kisiasa kama nchi.
Mhm.
Yaliyopo kila pahali ni makundi tu ambayo yanashangilia na kushabikia watu fulani, lakini hamna chama cha kisiasa ambacho kinazungumzia masuala ya nchi, kushughulikia matatizo ya wananchi na hata kutuelekeza mbele.
Ha?
Hamna chama kwa sasa, hamna chama.
Ati hakuna?
Ndiyo sababu watu wachache ambao wameona kuwa nchi inastahili kuwa nchi yenye demokrasia, yenye katiba endelevu kama ile ambayo tuko nayo kwa sasa, inastahili kuwa na chama ambacho kinaangalia maslahi ya watu, inapanga kazi na mikakati ambayo inaweza kufanya taifa liwe taifa.
Ngoja kidogo. Ati hakuna chama kinawakilisha maslahi ya Wakenya?
Wewe ukiangalia bunge leo, kuna utofauti gani wa chama?
Chama cha kitaifa? Mm. Mm-hmm.
Hamna. Ni makundi tu ya watu ambayo yanashabikia, mengine yanamshabikia Ruto, mengine yanamshabikia Uhuru, mengine Raila. Wananchi hawapo, hauwezi jua tofauti ya chama. Na
Wewe useme hivyo na kuna KANU. Chama kimekuwepo miaka tangu uzaliwe nafikiria. Kipo, kiko katika kila kona, kiko na muundo msingi, kina maafisa wake, kinapewa ufadhili na serikali kwa sababu ni vyama. Kuna ODM, chama ambacho kimeingia kwenye uchaguzi kikapewa mpaka wabunge, maseneta, magavana. Kuna chama kinaitwa Jubilee, yani mpaka kina rais, kina deputy president. Alafu wewe unakuja unasema hakuna chama Kenya kabisa.
mfano wa chama sio chama. Hivyo vyote umetaja ni makundi tu ya watu, hayana sera, hayana mwelekeo, hayana ideology na hayana mipango. Ni makundi ya watu ambayo yanashabikia watu fulani, hayajali wa Kenya.
Wakenya watakushangaa leo.
Ukidefine chama kina sera ipi?
Aha.
Sio watu wanaruka leo hapa wako huku kwingine, wako na mipango ipi? Tupo tu kama nchi. Angalia bungeni. Unajua mara zote wanasema ikiwa uko na bunge ambayo inafanya kazi, a functional parliament, you don't need an opposition.
My brother, nani anaamua kama ni chama ama si chama? Manake muundo wa vyama vya kisiasa kuna registrar.
Kuna muundo msingi wa chama.
Ndio hivyo nasema kuna registrar ambaye anasema ndio tu register ama tuusajili chama.
Yeah. Yes.
Kuna haya mambo ya kuzingatia. 1, 2, 3, 4. Ili kwamba unataka kusema Registrar of Political Parties hana ufahamu wa muundo wa vyama vya kisiasa
Baada ya kusajiliwa lazima chama kiwe kama chama. Ningependa kukuuliza swali. Mara ya mwisho Jubilee waliita parliamentary party ni lini? Walifanya uchaguzi lini?
wa chama.
Uchaguzi wa chama. Nani chairman wa Jubilee?
Uh-huh.
Kwa hivyo kama nchi, demokrasia yetu iko hatarini kwa sababu vyama havifanyi kazi vinavyostahili. Lakini muhimu kabisa kwetu sisi kama Transformation National Alliance ni kuweza kutengeneza gari la kisiasa ambalo kwanza litashughulikia maslahi ya watu.